Ila moyo wa kuchangamka, sio ya hofu. Amen. Roho iliyo na bidii, hata endeye kwa shamba, ambaye anachangamka sana kwa shamba, huwa analima mahali pakubwa, lakini alimaye akikaa hakuna mahali anafika, ni mahali padogo, mvua inakuja kumshika akiwa hajalima. Oh Jesus. Nazungumza na mtu ambaye anataka kufanya bidii ili maisha yake yaweze kuwa na mwangaza. Kuna bidii aina mbili. Kuna bidii moja ya kung'ang'ana ya kwamba uachane na uovu, na nyingine ya pili ambayo ni ya muhimu zaidi ya kumtafuta Mungu ili umuone. Usipokuwa na bidii hii ya kwanza ya kuachana na uovu, hauwezi kumtafuta Mungu ukamuona. Kwa hiyo bidii ya kwanza ni kuachana na nini? Kama vile neno lilivyoanza kwamba mikono yako isishike vitu vya aina, ikae mbali na wewe, ndipo pale utakapodhibitika. Haleluya! Naye Bwana atakuondolea mashaka yote. Tuende na neno sawasawa na vile neno linasema. Amen. Endelea.
Amen.
Kwa kuwa baada ya kufanya bidii ya pili, unasikia jasho Yerusalemu, unasikia kuna joto kabisa, lakini unasema hapa ndipo palipo na ahadi za Bwana, hapa ndipo palipo na Bwana. Nimetoka kwa nyumba yangu nikasema naenda kanisani, leo nimefika kanisani, inabidi nimtafute Mungu kwa bidii ili niondolewe mashaka, ili niondolewe mateso, ili niondolewe vifungo, ili nimuone Bwana, ili nimuone Yesu. Endelea.
Amen. Kwa kuwa utasahau mashaka yako, utakumbuka kama maji yaliyokwisha pita.
Oh, Jesus. Kuna watu wanataka kukumbuka shida ya kwamba nilikuwa kwa shida, ya kwamba nilikuwa kwa shida, ya kwamba nilikuwa na mateso, ya kwamba nilikuwa napigwa vita. Mwanangu, umesikia mwenyewe ya kwamba ukiwa na bidii, ukimpenda sana Mungu, ukimtafuta sana Mungu. Huyo ni Ayubu anaongelewa, huyo ni Ayubu anaongelewa. Alikuwa katika shida, lakini Ayubu hakukata tamaa. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Hawatakuweza, hawatakuweza. Wanaopigana na wewe hawatakuweza. Waliokuchimbia shimo wataingia wenyewe, wataingia wenyewe, wataingia wenyewe, wataingia wenyewe. Sema Jesus, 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 Jesus. Worship Him.
Yes.
Kile kinachofanyika mahali alipo ndugu yako akawe kipofu, akawe kipofu.
Jina la Yesu. Yes.
Endelea.
Amen. Na maisha yako yatakuwa meupe kuliko adhuhuri.
Jesus, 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 Jesus. Hakuna giza tena, hakuna giza tena. Hakika kuwa na bidii, maisha yako yatakuwa meupe. Kitu keupe, kitu kinachoonekana, kitu cheupe, kitu kinachoonekana. Ninawafukuza roho, nawafukuza roho, watu wa Mungu, wakati na uwepo, wataona uwepo, wataona uwepo, wataona uwepo. Badilika maisha yako, badilika maisha yako, yabadilika sasa. Ile kiroho inalokuwa inayokuzingira inaonekana giza, hauonekani kitu cha maana. Kuanzia sasa, huyo Bwana aingie ndani yako, aingie ndani yako, aingie ndani yako, kila maroho mashua yako yakaolewa, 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 yakaolewa.
Jina la Yesu Kristo.
Kuna watu hapa niko nao kiroho.
Yes.
Ukiamini hili neno la Bwana, vitu vinabadilika.
Kwa jina la Yesu.
Naomba tuinuke sote. Endelea, endelea, endelea kusoma. Endelea kusoma.
Amen.
Tuinuke sote. Nasikia uwepo mwingine. Kuna watu wanaenda kubadilishwa maisha yao. Kuna watu wanaenda kubadilishwa njia zao. Oh Jesus.
Baba, naomba ufanye msako mahali hapa. Yesu, naomba ufanye msako. Aliye na roho ya vifungo, aliye na madhabahu mabaya, aliye na maroho ya uchawi, hili neno lako likawe moto, hili neno lako likawe mawe, hili neno lako likakutoboa, hili neno lako likamweka huru, hili neno. Soma.
Amen.
Nimekuinua na maana yake.
Amen.
Maana kuna watu wengine wanafunguliwa na kuona wewe ufunguliwe.
Amen.
Endelea.
Na maisha yako yatakuwa meupe kuliko adhuhuri, lijapokuwa ni giza, litakuwa kama alfajiri.
Ndio. Alafu
Amen. Nawe utakuwa salama, kwa sababu kuna matumaini. Naam, utatafuta tafuta kando yako na kupumzika katika salama.
endelea.
Amen. Tena utalala, wala hapana atakayekutia hofu.
Endelea.
Naam, wengi watakutafuta uso wako, lakini macho ya waovu yataingia kiwi, nao watakuwa na njia ya kukimbilia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa macho yake adui yako leo, hiyo kiu ya kiroho, kiu ya kiroho, kiu ya kiroho, kiu ya kiroho itamwangukia yule ambaye alikuwa anakutazama na macho mabaya, na macho mabaya, uliyetazama na macho ya uchawi, uliyetazama na macho ya uchawi, umeharibikiwa, umeharibikiwa, maisha yako yameharibikiwa, maisha yako yameharibikiwa. Kuanzia sasa hiyo maroho yote yanayokutazama unafunguka, njia zako ninakamata, kila maroho ninakamata, yatoka kwenye mwili wako, yakatoka kwenye mwili wako. Ninaomba leo, ninaomba leo, hizo maroho isaka imamamama ikababa ikatata imamama ikata isetaya imokotaya iseta isikanaye maroho yote imaboya inimo inavunja maroho yote ya maagano Isai inamama Isai maisha yake yakafunguliwa na mwili wake yafunguliwa, roho yake ifunguliwe kwa jina la Yesu. Imamosake maisha yake yakafunguliwa, na mwili wake yafunguliwa, roho yake ifunguliwe kwa jina la Yesu. Imamosake. Shetani na mikao yako na ndugu zako hauna nafasi. Shetani ninakukataa toka, toka wewe shetani, ninakukamata, ninakukamata shetani uliyetumika na uchawi ni sawa kila maroho waliotazama mabaya kwenye maisha yao maisha
Kwa jina la Yesu.
Onekanie Baba yangu, maisha yake Baba, oli Baba, hakuna nyota Baba ya kuendelea Baba, Sasa kwa jina la Yesu, kila madhabahu Yesu inakemea, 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 mapepo yote, maroho zote za kutuma na kujituma zilizonena vibaya katika maisha yake, ninazikemea, ninakemea, ninakemea, ninakemea. Naenda kinyume na kinyume na kila mapepo, naenda kinyume na kila mapepo. Baba, ninavunja nguvu maisha yake, ndoa yake, hayana nafasi, hayana nafasi, hayana nafasi. Hizo maroho zinazotuma leo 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 leo, inamaliza onekania watoto wako, pigania watoto wako. Baba yangu Yesu, kuna watu wananyanyaswa, kuna watu wanateswa kwa kuangaliwa vibaya, kwa kunenewa vibaya, wengine walinena hata na marafiki zao ili wasangarabo, ili wakanila, ili wasifanikiwe, lakini hiyo roho ninaikemea, lakini hiyo roho ninaikemea, ninakemea maroho zote za wachawi, za mapepo, za nguvu za giza, kuanzia sasa ninakemea kila roho isiyo na mazuri juu ya maisha yake. Yesu, umesema mwenyewe unawaokoa, umesema mwenyewe unawapigania, umesema mwenyewe unawatetea. Hizo vita umepewa pingu, hawawezi Baba, bila wewe. Pigania Baba watoto wako, pigania baba, pigania Baba, wapigania leo, wapigania leo kila maroho yanayotuma kwa familia, kwa maisha yake. Leo leo leo, Bwana, tunaharibu kila falme ya giza. Bwana, ni Baba, haribu Yesu, haribu Baba, kwa jina la Yesu. Sita, maroho Baba, za magonjwa, magonjwa mabaya, leo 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 tunamaliza hizo maroho, maliza leo maroho yote Ninakamata, ninakamata. Ai, watu hapa, watu hapa, watu hapa, hapa. Acha, acha, acha.